Let me tell you people, ile inafanya watu wakasirike sana na kitu inaitwa government na watu wachoke na siasa na uongozi ni kuona kwamba mtu anajua kweli amelipa taxes na anajua polisi kazi yake ni kunilinda na chief ni kunisaidia kwa uongozi, alafu anapata ule mwenye kumsaidia yeye ndio ule pia anachukua hongo. Let me tell you, there is nothing that makes people so angry with anything called government. And they don't know chief ni wa chama gani. Wanajua hii ni chief ni ya Ruto. Yeah? Polisi, ukifanya toll station, ukichukulia bodaboda shilingi 50, 100, 50, 100, mko wengine wako kwa payroll, wanasema iletwe monthly, ikuwe lump sum. Those are the things that make people angry with government. And they feel like huyo waziri, huyo president hajadhibiti hiyo corruption. Please, tuwajibike sisi wenyewe kutoka grassroots kupambana na mambo ya ufisadi, kwa sababu sisi ndio sura ya Wakenya and services for our people. Na mtu pia ujiheshimu. Sasa utaishi aje kwa town kama kila mtu anaongea tu, anasema, "Angalia ule traffic officer, angalia tu sasa ndio huyo amepita, ndio huyo ameshikanishwa mkono, ndio huyo ameenda." Kazi yako tu ni kutembea kando ya matatu, akifika hivi mkono yako inakaa hivi. This is not acceptable. You know, it has become a culture in our country. And this is something I will not defend you as your minister. I will defend any police officer who uses reasonable force to defend this country and defend themselves when they are in danger. But I cannot defend anybody who is accused of corruption and making life very difficult for our people hapo mashinani. So nawaomba pia, the way you are asking for support from your cabinet secretary, I want also to speak on behalf of the people of Kenya, that the people of Kenya are looking up to us to make sure that we give them free services, free because they have paid for your salary and because they deserve to be served by the people of Kenya. The same, whether ACC, whether it is police, mtu amekuja kureport crime, watu wamechoka. And I want to encourage the citizens that we are listening. And going forward, we will be making sure that citizen feedback platforms imeongezwa so that we get the feedback from citizens and we take action. I want to remind also our chiefs na our police officers, we get intelligence report na iko mpaka na majina yenu. I have some of your names. Yeah? Semekana chief ya mahali fulani anafanya hivi, OCS mahali fulani anashikana, yeye ndiye ana facilitate bangi ipitie Makueni ikienda Tanzania, ana facilitate nini. We will take decisive action, disciplinary action, even as we look for further evidence, because we want to make sure that we protect our